Baada ya Manchester United kudraw game ya leo dhidi ya Ipswich Town, game ambayo ilikuwa na mvuto ndani yake, tukiona Manchester United Amad Diallo akitoa assist kijana kutokea Ivory Coast, Rashford Rashidi akifunga goli. Lakini Ruben Amorim leo baada ya game kuisha aliambia hivi Sky Sports, hatuwezi kukaa kusema kwamba tutakuwa na timu mpya, timu ambayo bado haijafanyiwa marekebisho, bado hata tukiwa hivi hivi hatuja introduce idea mpya, bado tutaiona timu hivi hivi hata mwakani ikiwa hivi hivi bado na matatizo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kufanya mabadiliko na kuintroduce idea mpya kwenye timu yetu. Tunachokiona ni kwamba Ruben Amorim anachotaka ni kwenda kuintroduce idea mpya ndani ya Manchester United, timu ambayo kwa muda mrefu sana imekuwa ikiwa na tatizo la kuwa na idea ambazo zitaeleweka kuiendesha timu, kurudisha timu ambayo ilikuwa ni timu ya ushindani, timu ambayo ilikuwa ni tishio. Unakumbuka Manchester United wamepita makocha wengi wenye profile nzuri. Ameondoka Erik ten Hag ambaye alikuwa ni kocha mzuri ndani ya Manchester United, lakini hakuna alichodeliver ndani ya Manchester United. Pia wameondoka watu kama kina Louis van Gaal, kina David Moyes, wote walipita katika klabu ya Manchester United, lakini bado tatizo lilikuwa ni ile ile, timu eleweki inacheza mpira gani mpaka leo. Lakini Ruben Amorim ile reaction yake kwenye vyombo vya habari inaonyesha kabisa ni kocha ambaye anataka kuintroduce idea mpya. Kwanza anasali kwenye timu kama Manchester United, timu yenye pressure, mashabiki wana pressure ya juu. Kuna siku moja Delight ashai kuhojiwa akasema Manchester United mashabiki wake wana pressure, wanaamini kwamba timu ya zamani ya sasa ziko the same. That wanawafanyia wachezaji kuwapa pressure na kuwatoa kwenye tempo ya mchezo. Hicho ndo kitu ambacho kinafanya wachezaji wengi wa drop down wakiwa Manchester United. Kwa Ruben Amorim ana kazi kubwa sana kuifanya Manchester United wachezaji wake washushe pressure and then wajiamini. Pia tukumbuke kwamba Manchester United inawaingiza wachezaji wengi sana. Wapo kina Yoro Diaby, wapo benchi, lakini ni wachezaji ambao wana injury. Nikumbuke Lisandro Martinez tayari ana injury. Je, nani atakayecheza katikati kama beki, center back? Pia tukumbuke wapo wachezaji kina Harry Maguire, kina Evans, wakina Mazraoui, ni wachezaji ambao wako vizuri sana. Kwa Manchester United chini ya Ruben Amorim inatakiwa ikubali kwamba aintroduce idea mpya, alete mifumo yake ambayo itaifavor Manchester United kurudi kwenye miaka yake ya zamani. We believe in project kwamba mtu atakaye introduce project kwenye timu yoyote, hicho ndio kitu cha muhimu ambacho kinaifanya timu yoyote ifanikiwe. Over here we go.